Licha ya serikali kutia jitihada katika kuboresha sekta ya elimu nchini, bado sekta hiyo ingali inakabiliwa na changamoto nyingi. Shule ya msingi ya Azimio B iliyopo kata Igogo jijini Mwanza haina ofisi ya walimu tangu kuanzishwa kwake zaidi ya miaka 10 iliyopita. MCL Digital imepata fursa ya kuzuru shule hiyo na kukutana na mwalimu mkuu Charles Kiria ambaye amezungumzia kadhia hiyo.
Walimu takribani 16 wanakaa nje, hivyo kipindi cha mvua wanapata mvua, kipindi cha jua kali na upepo, vumbi linawasababisha washindwe kufanya kazi zao kwa ufanisi. Hii inawashushia morali sana. Tunaomba wale wenye mapenzi mema watusaidie hali na mali katika ujenzi wa hii ofisi yetu. Tunaomba ikiwezekana mwakani tusiwe tena na hali kama hizi, maana inasababisha morali wa walimu wengi kushuka, lakini pia madaftari ya wanafunzi kupotea kwa kuwa hawana mahali pa kuweza, wanaweza wakasaisha, hawana mahali wanaweza wakajisikia kuongea faragha na wanafunzi ama wao kwa wao. Maanake wanapokuja inatokea semina, inabidi walimu waingie kwenye vyumba vya wanafunzi, wanainterfere vipindi vyao.
Mbali na ukosefu wa ofisi kwa walimu zaidi ya 10, mwalimu pia ametaja changamoto nyingine.
Takriban matundu 38 unaona, ili kuweza kufidia wanafunzi wote waweze kujistiri vile inavyotakiwa. Lakini tunashukuru jitihada za Mheshimiwa Minja, ameshatupa tofali 1000 na tuko mbioni kwa ajili ya kuyajenga hayo. Kwa hiyo tuko kwenye kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo. Lakini pia chekechea shule yetu haina. Inasikitisha kwamba tumeanzisha shule, chekechea ipo, lakini darasa kwa ajili ya chekechea hatuna. Tumejipanga mwakani kuweza kujenga darasa. Kwa hiyo niwaombe pia Watanzania bado wenye mapenzi mema, wenye makampuni, wenye mashirika mbalimbali watusaidie kwa kweli. Hata serikali pia natoa wito kwamba ilione hili swala na kutusaidia.
Naye mwalimu Selena Rosile amesema ukosefu wa jengo hilo la ofisi unaosababishia shida kubwa haswa wakati wa masika, lakini pia uhifadhi wa nyaraka mbalimbali.
Changamoto tulionayo hapa shuleni, hatuna ofisi. Hapa tulipo ndo ofisi yetu ya walimu, na hawa mnaowaona hapa walimu wako ofisini. Kwa hiyo ukosefu wa ofisi kiukweli tunapata shida sana hata katika utunzaji wa vitabu na vifaa vingine vya kufundisha na kujifunzia. Mfano vitabu vinapotea, yani tukishamaliza hapa kutumia tunaenda tunatunza madarasani. Sasa madarasani unakuta kuna wanafunzi ambao sio waaminifu, wanaiba vitabu, mwisho wa siku mnajikuta vitabu vyote vimepotea.
Mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba kwenye mahojiano kwa njia ya simu amesema suala hilo linatafutiwa ufumbuzi. Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.